Kuna mtu hapa amekaa pembeni yake, yeye anasomesha na huyu anasoma. Hawa wawili ni bora kuliko hawa wanayeshughulika na rakaa za sunna. Ndio sisi tuko kule darasani, wakati wa swala unaweza ukaadhiniwa ukaingia, lakini kwa umuhimu wa elimu tukaiakhirisha ile swala, watu wakaendelea kupewa babu min alfiqhi, mlango katika fiqhi, mlango katika nahwu, mlango katika lugha, watu wakasoma. Kisha baada hapo, haya ruksa mkasali. Hawatasali nini hawa kama hawakusoma? Na pana hadithi chungu mzima zinazoonyesha umuhimu wa ilmu, umuhimu wa kusoma. Na ndio ukisoma unaweza kafahamu hii halali, hii haramu. Lakini kama ukusoma utachanganya halali ni haramu, haramu ni halali, utaweka huku isipokuwa huku na huku isipokuwa kule. Kwa muda wenu utumieni vizuri jamanini, kabla hamjafanya wa mama na wengine hamjafanya wa baba. Huo baba unaotafuta wewe, huo mama. Mwalimu namshukuru sana Mwalimu Khadija, amesema ukienda mtaani kule ukajifanya wewe ni mke wa mtu utatumika kama mke wa mtu, kwa sababu ushataka wewe mwenyewe, mazingira umeyaweka. Lazima binti wa Kiislamu awe ghali, anajiheshimu, hapatikani hovyo, haonekani hovyo. Huwezi kusimamishwa binti wa Kiislamu barabarani hovyo na liji mwanaume likijana likakurubuni likakudanganya. Hapana, umelelewa na wazazi, umetoka kwenye malezi mazuri ya walimu hawa, alafu boda ikupakia hovyo barabarani, upewe lift na wewe ufurahi. Wanafanya namna yoyote ile siku isimalize mpaka aende korongoni akavute bangi. Ametoka kwao vizuri, lakini atafanya namna yoyote mpaka atoke korongo, atoke madrasani akavute bangi korongoni. Akili ile inachanganyikana, ile akili inakuwa si ya kwake tena. Ndio wengi wamekuwa hadi vichaa. Lakini akitoka pale suruali inashushwa chini. Heshima ya nguo, tumetoka kwa banati tuje kwa vijana. Heshima ya nguo, ile nguo ya ndani basi isionekane. Hii ndio heshima ya nguo kwa mwanamume. Eti ndio imekuwa fashion, ile nguo ya ndani ndio ionekane. Na hiyo ndio imekuwa fashion sasa. Kwamba kavaa nguo gani ya ndani? Hii ni heshima au ni ukosefu wa adabu? Kwa sababu kwanza tizama jina lenyewe, nguo ya nini? Sasa kama nguo ya ndani, kwa nini ionekane nje? Lakini hawa wanahitaji msaada wa hawa wazazi. Nirudi kwenu wa wazazi. Wazazi mnatakiwa mtimize wajibu wenu kwa vijana wenu. Mtoto wako kumpenda si kumlisha, kumvisha, kumnunulia nguo, mavazi, kumpa chakula kizuri. Huku si kumpenda. Kumsimamia mtoto katika malezi mazuri ya dini, malezi mazuri ya Uislamu, kama atakuwa Muislamu, kama atakuwa si Muislamu maana yake ni dini nyingine, malezi mazuri ya kanisa akapewa. Huyu mama, huyu baba atakuwa anampenda mwanae kuliko yule baba ambaye na mama ambaye mwanae anakula vizuri, anakunywa vizuri, kisha aseme kitu kwa mwanae. Hawezi sema kitu. Mwanae ndio hupanga, mwanae ndio huzungumza. Akisema naenda mahala, hakuna wakubisha ndani ya nyumba. Baba hawezi kubisha, mama hawezi kubisha. Na atakwenda. Saa ya kurudi hakuna wa kumuuliza. Illa mtakun laka murshidan fa'lam annaka halik. Kama nyuma yako hukupata mtu anakwambia acha, fanya, wewe umeangamia. Leo sisi, lakini hawa mnawaona kila mmoja hapa, huyo mwalimu wenu mkuu wa shule huyo ana nyuma yake mtu anayemwambia fanya hivi, hapa acha, hapa fanya, hapa acha. Alafu wewe 17, wewe 18 usio na mtu anakuelekeza, umeharibikiwa. Lazima kila mmoja aliyokuwa hapa, kila mmoja aliyokuwa hapa ana mtu nyuma yake anamwambia fanya, wacha. Ana mtu nyuma yake anayerudi katika masala haya. Hapa kuna nini shekhe? Sisi kwetu ni mashehe zetu, kwetu sisi ni wazazi wetu, ndio twarudi kwao mara zote. Wakituambia fanya twafanya, wacha twaacha. Na haya ndo malezi. Kwa nyie mnatakiwa mrudi bado kwa wazazi, wazazi na wao wawalee nyie kwa malezi. Yule mtu ambaye atawalea watoto wake kwa kuwadekeza, kuwapa kile wanachokitaka, kisha asiwasimamie katika malezi,